Coalition staged a public rally in Kericho just a day after KANU's Kapkatet meeting. Deputy President William Ruto dismissed KANU leaders' claims that Jubilee has been dislodged in the Rift Valley. Murimi Mwangi now brings us the latest intrigues in the battle for supremacy in Kericho County.
Barely a day after the Jogoo Party sounded the warning crow at Kapkatet Stadium, laying claim to the hotly contested Kericho senatorial seat, the Jubilee Brigade, led by Deputy President William Ruto, landed in Kericho with a bang, spoiling for a fight of verbal missiles with the Jogoo Party.
Mtu anaenda upinzani kwa bahati mbaya. Hawa wengine wanasema tupange tuende upinzani makusudi. Kwani wanaona sisi ni wajinga?
Sisi hatutarudi nyuma kupigana na ufisadi. Juzi tumesikia wengine wakisema, oh, Keter anasema Mungu anapigana na serikali nini, lakini tunataka haki ya mnyonge.
And in an open spat at the KANU Brigade, 29-year-old Aaron Cheruiyot brushed off claims that he is inexperienced to serve as senator, arguing that his election would in fact be the strongest message by the young people against the old guard.
Umri ukiwa mdogo haimaanishi wewe huwezi ukakuwa kiongozi. Jubilee ni chama ambayo ilisema inawapatia nafasi kila mtu, na sasa kijana amesimama mbele yenu na amesema ako tayari kupiga kazi.
Mimi siendi Senate kufanyia kazi serikali. Hapana. Mimi naenda kuwafanyia kazi.
With just over 3 weeks to the Kericho senatorial by-election, the fierce campaigns have slowly turned into a test of might between the Jogoo Party that wants to crow in victory on March 7th and the Jubilee coalition that wants to bask in the jubilation of clinching this seat for a second time. Murimi Mwangi, KTN News in Kericho.